Samahani wazee. Shikamoo.
Marhaba.
Wazima.
Si wazima tu, hali yako mwenyewe?
Ah, salama. Shangazi wa watoto, shikamoo.
Marahaba.
Samahani, leo na mnakumbuka kwamba tulikuwa kwenye matatizo haya yaliyotokea. Sasa leo ni hitimisho, kama mnavyojua watoto wetu wengine ni wa mbali hapa, ntakiwa watawanyike, pia na wazee wetu wengine wametokea mbali, wapi Njombe huko, sijui Mbeya, wengine wametokea Dar es Salaam. Kwa hiyo leo tumeona sasa tuhitimishe jambo hili ili iweze kuisha, kwa maana kuwagawia nini mali hawa watoto. Kwa hiyo tumeona tuifanye hiyo ili watu tawanyike kwa amani, lakini mzingatie tunapokwenda kugawa, kusio na mtu mwingine akawa analeta vurugu vurugu, sababu mkumbuke hizi mali ni za baba zenu, baba yenu, sawa. Na ukaribisha mzee ili uwapatie husia hawa watoto, maana tunakwenda saa hizi kugawa mirathi, maana yake kugawa vitu ambavyo aliviacha marehemu. Kabla ya hayo yote, naona zani wapatie husia. Karibu.
Nyie vijana poleni sana. Asante. Pole sana. Kama alivyosema baba yenu mkubwa huyu, haya naliyoongea myazingatie sana. Muwe watulivu kama marehemu alivyoratibu, mgawane hizo mali kwa utaratibu alioweka. Naomba kila mmoja awe mvumilivu na tumalize zoezi hili kwa uzuri, pasitokee tafrani yoyote. Naomba mzingatie hilo. Poleni sana, asante sana.
Karibu.
Asante sana vijana, poleni sana. Pole sana na matatizo yaliyowakuta. Nyinyi leo mnagawanyishwa hizo mali, msije mkapata hizo mali mwanze kwenda kwenye mapombe, kwenda kwenye bia. Naomba mzingatie sana hela. Pili, wewe mkubwa, dadao mkubwa, lazima wakumbatie hawa watoto. Yoyote akiumwa, wewe ndio uwe kipaumbele kuwauguza hawa. Mheshimu sana baba yenu mdogo aliyobaki huyu. Asante sana.
Karibu, karibu shangazi.
Shangazi zangu. Sasa mmesikia ambayo wamesema baba yenu mdogo?
Ndio.
Kwa hiyo yote hayo walioyasema ninaomba myashike. Alafu lazima muwatii hao ndo baba yenu wa baba yenu mdogo ambao wamebaki. Mmesikia?
Ndio. Nadhani tumeelewana wazee.
Ndio.
Ah, nadhani sasa ni imefika muda sasa wa kugawa. Naomba wewe unaandika hapo.
Ndio.
Hii maana hii ni kumbukumbu. Basi nadhani mnakumbuka mashamba, sio? Ndio. Mnakumbuka mashamba hapo Mwangapi? Si mnayakumbuka? Ndio. Na ng'ombe si mnakumbuka? Mpaka tutaje? Si mnakumbuka? Ah, okay. Nadhani napawatia. Kwa hiyo hivi wale watoto wanaosoma shule, ni ndio nyinyi hapa, sio? Okay, okay. Basi sasa tutaanza na mashamba yale ya mradini. Umenielewa? Tutaanza na mashamba mradini. Wewe Happy, wewe Happy. Huyo Happy atachukua shamba la kule mradini kule Kanalifili kule ile hekta 1, si mnakumbuka?
Ndio.
Ehe. Afu Eva na utachukua hekta ya kule 5 kule namba 15. Andikaga vizuri huko.
Sawa mheshimiwa.
Ehe. Afu dada yake wa mtu, wewe utachukua shamba la mahindi pale, zile eka 5 ambazo zipo pale. Sawa? Umenielewa? Ah, we tulia. Tulia kwanza bwana. Tulia kwanza, bado sijamaliza. Mimi ninapozungumza na wewe unasikiliza, sawa? Naomba tulie kwanza. Afu wewe Ima. Ima, wewe utachukua pawatela moja hapa. Sawa? Umeelewa?
Haya, si mnaelewa? Si mmesikia? Alafu wewe kibanda utachukua mbuzi zile za kwa Lukanya.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani kabisa. Sisi tupe hekta. Sisi
Ah, hizo zinawatosha.
Hizo basi hao kae shangazi yao, hao kae shangazi yao kule. Sikia. Sasa wewe mwandishi wewe mwandishi. Wewe mwandishi. Umefanya nini hapa? Mwandishi, sisi mali za mtaki. Wewe mwandishi.
Mimi ni serikali.
Serikali wapi? Serikali kuja kugawa mali sasa hivi. Mzee. Haiwezekani, sasa hapa. Haiwezekani hizo hekta.
Yaani hapo ukianza kuchukua baskeli hilo haliwezekani.
Wewe mwandishi, wewe mwandishi. Hapa haiwezekani, hii hizi mali tunalipa wenyewe. Hizi mali tunalipa wenyewe.
Mzee, kama unaondoka ondoka tu, ila hiyo
Kama ondoka tu, hizo usogaji mali, usogaji mali namna hiyo. Mzee, hizo mali hataki, hatukubali na wewe usogaji mali huo. Wewe usogaji mali.
Hiyo haiwezekani.
Wewe usogaji mali.
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Kwanza mali tunakuja wenyewe. Wewe mzee, hizo mali. Umesikia? Haiwezekani hapa kuna mali.